Land. I want to tell huyu Rigathi Gachagua, the fact that you will no longer hold public office forever is not grounds for you to recruit young people to cause violence and chaos. It is important for you to accept that even in your retirement and your old age, you need a secure environment to live in. Recruiting young people in a desperate measure to cause violence against your opponents, to rain terror against the political opponents, to rain terror against the government officials is not going to help you. That very same strategy is going to be a threat to you, your family, and your children. And that's why you need to cooperate with the security apparatus to ensure that all of us have elections that is coming, that will be an elections of peace. I want to assure the people of Kenya, the National Police Service, our security operators, our defense, our intelligence are way alert. We will not allow something wayward to happen in our country. I want to ask judiciary, let's support each other. Tusaidiane. Wale tunawaleta kotini, wacha kuwarijana. Nimeongea mambo ya kupambana na goons na wahuni. Si kwamba ninaongea tu, ninapoongea saa hizi hapa Nakuru tumeshika watu karibu 20 jana ambao wako kwa gangs na goons na wako saa hizi ndani wanangojea kupelekwa kotini Monday. Huko Busia tumeshika wengine karibu 20 ambao wengine wamepelekwa kotini, wengine watapelekwa Jumatatu. Huko Kitale tulinyorosha Kitale mpaka leo hata wanasiasa wenye walikuwa mkutano huko Kitale hatujapata mambo ya goons kama hapo awali, kwa sababu tumenyorosha mambo ya kupambana na goons. Wale kidogo tunasikia, na nimesema it's exaggerated, hii kidogo unasikia hapa na pale, mimi nataka niwahakikishie ile directive ya policy yenye nimepea ofisi ya IG na ile support tutampatia kwa wizara. Sisi na idara ya polisi ikiongozwa na Inspector General Douglas Kanja tumefanya uamuzi ya kutosha na mpango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba wale wahuni wanasumbua Wakenya kwa mikutano watanyoroshwa kwa njia moja na watachukuliwa hatua ya kisheria. Pia nataka niseme ya kwamba wakati tunasema hivyo, kuna wale wanasiasa hawana plan kwa maisha. Sasa wewe unakaa kwa ofisi unang'edia mpaka unatolewa na impeachment, alafu unaenda kupiga kelele nje ni kama umekuwa kiongozi ya maana. Na wakati ulikuwa ofisi panga wahuni uli, wakati ule mwingine juzi ulipanga wahuni wakaenda kuiba shamba ya Uhuru, wakakata miti yake, wakachukua mbuzi. Wakati wa siku ile ulikuwa una attempt kuu, ukapanga wahuni karibu wachome bunge. Baada ya umetolewa, umeendelea na wahuni wakaenda kuchoma police station huko Kikuyu, wamechoma police station Dagoretti, wamechoma police station Ol Kalou, wamechoma duka ya mtu mwenye akusupport kisiasa, mwanasiasa akusupport huko Nyeri, wakachoma biashara ingine huko Meru. Ukazoea ukafikiria kuwa na goons ni kitu ya maana, lakini kwa sababu tumekanyaka chini na tumesema we will not allow your goons to terrorize the people of Kenya. Now you are shifting goalposts. Umesikia leo anasema, oh, unajua hii ni vijana yetu, sio wakora, hawafanyi wale tunaambia wavumanie opponents wetu ati ni vijana wetu. Wacha niseme namna hii, ninawaonye wanasiasa, ile militia imeharibu nchi nyingi duniani ilianza na wao kuitwa vijana wetu na kuwa shielded na politicians wakisema watawasaidia kwa siasa, na hiyo siasa ni a very short term interest. Lakini baadaye, baada ya elections ikiisha, hata wale wanasiasa walikuwa wanatumia vijana kufanya siasa chafu wanashindwa hata watafanyia nini. I want to warn these politicians who are now defending goons and gangs and criminals and calling them our youth, trying to incite them to cause election violence and try to defend them as part of the youth of their community. I want to tell them that is a very slippery road. That is a very slippery road, and it's a road that leads us to hell. I warn you, even as you try to misuse young people today, just know that tomorrow after elections, when you will no longer be needing them for the short assignment related to elections, they will become a threat not just to the country, but to you and your family. And that's why I want to ask all politicians To stop their hard stand. I want to tell huyu Rigathi Gachagua, the fact that you will no longer hold public office forever is not grounds for you to recruit young people to cause violence and chaos. It is important for you to accept that even in your retirement and your old age, you need a secure environment to live in. Recruiting young people in a desperate measure to cause violence against your opponents, to rain terror against the political opponents, to rain terror against the government officials is not going to help you. That very same strategy is going to be a threat to you, your family, and your children. And that's why you need to cooperate with the security apparatus to ensure that all of us have elections that is coming, that will be an elections of peace. I want to assure the people of Kenya, the National Police Service, our security operators, our defense, our intelligence are way alert. We will not allow something wayward to happen in our country. I want to ask judiciary, let's support each other. Tusaidiane. Wale tunawaleta kotini, wacha kuwa release. Naleta mtu amefanya ukora, amepiga watu, amechoma mali, ameumiza watu wengine, alafu kabla hata hujafika nyumbani anakutangulia. Hata askari mwenye alimpeleka kabla hajafika nyumbani anakutangulia nyumbani, anakuuliza, "Sasa ulikuwa unanipeleka unaenda wapi?" We need to cooperate together to make sure that these issues are dealt with. Hapa Bomet bado kuna pombe haramu? Imeisha? Eh? Imeisha? Iko kidogo? Eh? Eh, nyinyi mnasema ukweli, iko kidogo. Iko kwa nani? Eh? Nimetoka Kuresoi, nimepewa kwa Ezra, kwa Grace, mwingine nilipewa watu sita. Hapa Bomet kwa nani imebaki? Kwa Aaron. Eh, naitwa Daudi. Eh, Arodi. Caroline. Ah, msipige Caroline wote. Caroline ya wapi? Eh, iko kwa town. Mimi nasema pombe haramu. Ile inauzwa ile mbaya. Ile inaumiza vijana yetu. Bado iko? Eh? Imepungua. Naona customers wanasema hakuna. Eh? Nasikia customers wakisema hakuna. Sasa wewe county commissioner, ninaona kwanza I want to congratulate county security team. Ukiona mkutano inaenda namna hii, hii ni kielelezo kwamba pombe imepungua. Ile imebaki kidogo, make sure usirekeze kamba, county commissioner, make sure that the remaining places imeoshwa vizuri. Tunataka watu wetu waokoke, waende kanisa, wapende Mwenyezi Mungu na wafanye maendeleo kama wa G20. Bomet tunawapenda sana. Mimi napenda boma hii. Mnataka nirudi tena? Ya kweli, ya kweli? Mnanipenda kweli? Ya kweli, ya kweli? Si mimi nasikia watu wengine wanasema.